Ndugu mtazamaji wa Hallel TV, kabla ya mambo yote, hebu tuombe. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa nafasi hii unayotupa kuelimishana kupitia televisheni hii ya Hallel. Bwana, pokea sifa na shukrani, na asante pia kwa ajili ya watazamaji wetu. Nawaweka wote mikononi mwako, hata mimi najiweka mikononi mwako. Neema yako iwe juu yangu, utukufu wako unifunike katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Ndugu mtazamaji wa Hallel TV, katika kipindi chetu cha Baba na Mama wa Kesho ni Mtoto wa Leo, napenda tujifunze kutoka Mithali sura ya 22 aya ya 6. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata uzeeni. Na dunia ya leo inapata shida kutokana na wengi wa watu katika kada mbalimbali kukosa maadili ya malezi. Ndio maana vipindi hivi tunajaribu kurudisha malezi ya mtoto leo, tukijua kabisa tukifanya hivyo, kesho mtoto huyu ambaye atakuwa mzazi atakuwa katika maadili yanayopaswa. Sasa tuangalie wazazi, baba na mama leo wana maisha gani ya kumlea mtoto ipasavyo. Nina mashaka ya kumlea ya malezi ya watoto wa tangu mwaka 1990 hapo na 90, baada ya dunia kugeuzwa kuwa kijiji, tena kijiji kimoja, sio viwili, kijiji kimoja. Na kilichosababisha dunia iwe kijiji kimoja ni utandawazi. Utandawazi ni mzuri, utandawazi, lakini pia sehemu nyingine ni mbaya. Kwenye nyumba zetu, tabia za wengi kwenye nyumba zetu, hasa hasa nyumba za wenye hali nzuri au hali ya kati, kumekuwepo na kuiga kwa kuangalia kwenye runinga tamthilia ambazo zina maadili ambayo si yetu kabisa, lakini watu tumezama humo. Niliwahi kwenda nyumba moja, ndugu zangu watazamaji, nikakuta nyumba ile wanaangalia runinga, halafu baba namuuliza mwanaye wa kike kwamba hivi yule anayembusu mulisema ni nani vile? Hilo jambo likanishangaza sana. Mimi kukaa na watoto wangu wa kike kuangaliana watu wanabusiana, naona aibu, naona vibaya. Na watoto kwa sababu hawakulelewa kwenye mazingira hayo, inapotokea hivyo ni aidha mimi niondoke au yeye ataondoka, au sivyo tubadilishe channel. Kwa hiyo ndio hapa naposema malezi yetu leo kwa ajili ya huyu mtoto ambaye kesho atakuwa mzazi, tunamleaje? Ninaona tuanze na mahali tulipoanguka. Ni wapi tumekosea? Kwa hiyo tuangalie uharibifu ulipotokea. Jambo la kwanza, uharibifu umetokea kwenye kuiga vitu mbalimbali. Tunaiga tabia, tunaiga mavazi, tunaiga hata sauti, kuiga. Sasa tunapoiga, tukaiga visivyo mbele za watoto wetu, na watoto wanatuona sisi wazazi, huo tunatengeneza uharibifu.
Jambo la pili, mahali tulipokwenda vibaya ni dharau ya tamaduni zetu na kuona tamaduni zile za mataifa ya magharibi kwamba ni bora juu ya tamaduni zetu. Lakini tatu, kubadili sura zetu sisi za asili ili zifanane na sura za watu wa magharibi. Mwanamke maji ya kunde anataka awe mweupe kama mzungu. Na hapa nafikiri ndugu mtazamaji utaniunga mkono kwamba ni jambo unaloliona nyumbani kwako au kwa majirani zako. Kitu hiki mimi kinanifedhehesha, na hata wakati mwingine huwa nasema hivi, wazungu wanatuonaje? Kutamani kuwa kama wao, mbona wao hawatamani kuwa kama sisi? Kwa hiyo hapa tunakwenda kinyume. Hili ni jambo ambalo linatuharibia familia za kesho, na nimeona athari zake. Kuna ambao juzi nimeona kwenye mtandao mmoja za kweli kabisa, ambapo wadada wanachomwa masindano maalum, halafu unaona makalio yanafutuka yanakuwa makubwa. Kitu hiki ni aibu kwa familia zetu, kwani kuwa ulivyoumbwa unaona shida gani? Hivi kweli ni haki kwamba wote tuwe na sura zenye kufanana na fulani? Hapa tusisahau ya kwamba tunapofanya hivyo tunaenda kinyume na malezi kwa watoto wetu, na wanaofanya wengine ni wake zetu, au wanaofanya ni dada zetu, au ni jirani zetu, na wenye majina hayo hayo ya makanisani au misikitini. Lakini jambo lingine ambalo limeleta uharibifu kwenye familia zetu ni kupenda anasa kuliko Mungu, kupenda anasa kuliko kufanya kazi. Watu wanapenda anasa, hapo pana uharibifu. Wengine kutaka kupata kwa urahisi kwa njia za mikato. Hivi vitu viwili nimeviona, nimevishuhudia. Nimepata neema ya kusoma katika utu uzima. Mimi nilisoma nikamaliza sekondari mwaka 70, na baada ya pale nikaenda chuo cha ualimu, nikamaliza, nikaacha ualimu, nikaenda idara ya hali ya hewa, nikafanya kazi kwa miaka 13, na baadaye nikaacha hali ya hewa, nikaajiriwa Chama cha Biblia cha Tanzania. Sasa nimefanya kazi miaka mingi, uzeeni nikapata neema ya kwenda kusoma. Nimepata undergraduate nikiwa na miaka 60, nikavaa joho na mimi na kofia. Naomba niseme niliyoyaona yanayoleta uharibifu. Vijana wa leo ambao kwa kweli ni wazazi, wanapenda anasa, wanapenda raha. Hata mimi napenda raha, lakini hiyo raha unaipataje? Watu wanapenda njia za mkato mashuleni, vyuoni, kuhonga walimu ili wawape mitihani wapate flying colors kwenye ushindi. Hivi vitu hivi vinasababisha tuwe na familia zisizo zenyewe, familia zenye uharibifu. Kutumia hela kupata ushindi masomoni, nimeviona mashuleni, nimeviona vyuoni. Rushwa ya ngono, wapendwa, Hapa naomba niseme kitu. Hii rushwa ya ngono si tu kwamba inafanywa na walio juu, na hata walio chini wako radhi kujitoa miili yao ili wapate mahitaji yao kutoka kwa wakubwa. Jambo hili linaua familia za kesho. Walimu huwania wanafunzi wenye sura nzuri, wanafunzi wa kike, kwa kuwafelisha mitihani ili wawainamie wawapate. Kitu hiki ni kibaya sana, kinajenga familia zisizojiamini, kinafanya familia zetu zisiwe wabunifu, kwa sababu watafaulu ndio, lakini hawana elimu nzuri kwa sababu wamegushi. Wasichana kujirahisisha ili wapate miradi wanayoitaka kwa walimu wao. Kwa hiyo wakati mwingine mwanafunzi mwenyewe anajipeleka kwa mwalimu, na mwalimu anaona sasa ni kama amepata neema ya pekee ya rahisi tu, neema isiyo neema, na wengine wamepata magonjwa katika mtindo ule. Lakini uharibifu mwingine unaotokea katika maisha ya sasa ndani ya familia zetu ni hata wanafunzi wa kiume wenye uwezo darasani wanawasaidia wasichana wale wenye sura nzuri ili kwa kufanya vile wawapate. Huu ni uharibifu unaotokea mashuleni, ni uharibifu unaotokea vyuoni. Jambo lingine naloliona lenye kuleta uharibifu kwa familia tulizomo ni uzembe unaosababishwa na wengi kujiingiza hata kutopea kwenye anasa, kwenye vilabu vya usiku, night clubs. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Baba na Mama, Kesho ni Mtoto wa Leo, nimeyaona, siambiwi na watu. Nimesoma na vijana wanalala kwenye mavilabu yale, alafu kesho anakuja kukuuliza kipindi kitakachofanywa mtihani ni lini, wakati mtihani umeshafanya yeye hakufanya. Lakini unashangaa huyu kesho amefaulu kuliko wewe. Sasa anafauluje mtihani ambao hakufanya? Unajua hapa pana uharibifu, pana tatizo. Yaani tupende tusipende, pana tatizo. Huyu mtu aliyefaulu mtihani ambao hakufanya na hakusoma ili ajiridhishe, unafikirije huyu mtu ukimpa kazi kesho ataiweza? Tunajenga, tunabomoa. Nakuuliza wewe mtazamaji, tunajenga au tunabomoa? Matokeo yake ndio haya mnayoyaona, kiasi kwamba naliona hata ili tatizo linaenda mpaka juu sana. Kukuta mtu ni waziri anajipendekeza kwa rais. Mnadhani tatizo ni nini? Ni kwa sababu hana nguvu ya hoja. Kama angekuwa amejifunza kaelewa, angejua mimi ndiye ngazi ya rais kufanya kazi nzuri. Lakini kwa sababu anaona kwamba kupata uwaziri ni kama ndondokela, yaani ni kama ameangukiwa na dhahabu, hana hata msimamo, hana uwezo. Na matokeo yake tunaona taasisi zetu hazifanyi vizuri, kwa sababu aidha wanaozisimamia ni wengi waliopata ngazi hizo za juu kwa kubebwa. Ukipenda kubebwa, manake huna uwezo. Na haya tunayapata vyuoni, tunayapata mashuleni, ambapo hata wazazi wanafanya mabaya kuwafaulisha watoto wao kwa njia za nyuma, njia za mkato. Hii naita ni uzembe uliokubuhu.
Kitu ambacho hakitajenga familia nzuri mbele. Lakini pia kuna wanafunzi leo katika sekondari na pia vyuoni wanapanga nyumba au vyumba nje ya hosteli za vyuo au hosteli za sekondari za shule zetu. Mtoto wa hali hii anayejitunza huko nje mjini, na wenyewe wanadai wanafanya na biashara huku wanasoma, hivi mnategemea huyu mtoto kesho aweje? Huu ni uharibifu. Ninaongelea uharibifu, alafu baadaye tutapata nafasi kama ambavyo tumeazimu turekebishe taratibu na maisha haya mabaya.